Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana, kwenye lugha gongana kitaa pia niko na washikaji zangu hapa na ishu nzima kama kawa tunaangalia pia kuhusiana na maneno ambayo yamekuwa yakitumika sana kwa Kiswahili. Sasa kwa Kiingereza yanaitwaje bwana? Niko na wanangu wa kutosha hapa. Bwana, mambo vipi?
Oya, kama kawa mwanangu.
Mzuka.
Zuka mwingi sana.
Unaitwa nani vile mwanangu?
Hapo unaongea na swala tano mzee wa ibada, ngoja kwanza mzee baba. Swala tano hapo.
Yes, mzee wa ibada. Bwana, unaufahamu Moshi?
Moshi.
Unaufahamu kwanza?
Moshi mkoa au Moshi kama Moshi?
Moshi mkoa, Moshi ambao ukikoka moto kuna moshi huwa unatoka pale.
Ah, huo naujua huo.
Kila siku nauona.
Kila siku nauona na ninaishi nao siku zote.
Okay, sawa. Kwa Kiingereza unaitwaje?
Hapo mzee baba hapo. Hapo Moshi bwana, da sijui Moshi.
Bwana, wape hai washikaji zako wawili.
Oya, ina no mwana mpa hai mshikaji wangu wa kwanza Macintosh TZ.
Yes.
Mshikaji wangu wa pili kuna Jofu Master hapa mtulia pembeni hapa.
Bwana, pamoja pamoja sana.
Oya, kama kawa mzee baba.
Pamoja sana. Bwana, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Moshi sio mkoa. Moshi ukikoka moto unauona moshi na unaweza umeishi nao sana tokea utotoni mpaka unakuwa, ni kitu ambacho nakiona kila siku. Bwana, kwa Kiingereza ipi inaitwaje?
Da, wa moshi kwa Kiingereza kwa kweli mimi sijui mwanangu.
Bana, hata kubahatisha mzee, hata bahatisha bwana, jaribu.
Mimi naujua moshi tu, siujui chochote kile kwa Kiingereza sijui, lakini ningiwa najua mbona ningetaja.
Kingoni wanasemaje?
Kingoni? Kingoni hapa huu moshi huu sijui unaitwaje sijui mwanangu, mimi sielewi kabisa.
Bwana, wape shavu washikaji zako wawili.
Bwana mimi nampa kwanza shavu mwanangu fulani hivi jamaa TTZ, Kwasi nini wote nawapa hai wadau wangu hao.
Pamoja sana. Oya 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 oya, mambo vipi?
Fresh ni aje kaka?
Kama kawa.
Fresh baba.
Fresh, unaitwa nani mwanangu?
Jina naitwa Agustino Waule aka Mbaya.
Bwana, moshi unaujua, sio moshi mkoa, moshi ambao unatoka kwenye moto. Ukishakoka moto kuna kitu kinaitwa moshi kinatokea. Unaujua, si ndio?
Anaupata moshi.
Sasa huu tukitaka kupeleka kwa Kiingereza, kimombo, kizungu yani, watu wanasemaje?
Ah, ni moshi. Ah. Huu itakuwa moshi tu kwa sababu kingoni kenye moshi hivyo hivyo. Sasa nitasemaje?
Bwana, wape hai washikaji wawili.
Poa, wa kwanza napenda kumpa mshikaji wangu Juma Umbala pande za Mji Mwema pale. Wa pili Macintosh, mtoto wa Mapombe boy.
Bwana, pamoja
Pamoja pamoja.
Pamoja. Oya, mambo vipi?
Wae kama kawa, niambie babu.
Full sana mzuka.
Wae mwingi mwingi si unajua.
Mwanangu unaitwa nani vile?
Kwa jina naitwa Jiwe Zestoni. Natokea mtaa fulani ambao hujulikani.
Ya, bwana, ishu nzima kwenye lugha gonga na leo mimi nimedondoka mtaani kwenu. Mwanangu, moshi unaufahamu?
Moshi naufahamu tena sana na unaniumiza sana macho.
Ya, hivi kwa Kiingereza tukitaka kusema kwa Kizungu moshi tunasemaje?
Ah, mwanangu si unajua ile issue hiyo inakuja kuja kichwani alafu inatoweka, ni si unajua kitambo sana nimekaa sana na babu zangu nini nakawa naelekeza habari ya moshi kwa Kiingereza alafu nimesahau kidogo tu mwanangu, amini yani.
Ila tukikaa hata dakika 10 hivi unaweza kukumbuka.
Ya, tena sana mwanangu bila kuwaza ni ile safi.
Bwana, shout out kwa washikaji wawili.
Wae, namkubali mwanangu mmoja anamuita Jega Boga, wewe wapi wewe? Nakupa hai sana mwanangu. Alafu kuna mtu mmoja hivi anamuita KA Nondo, Msela Nondo, yupo huko Fred Tozi, simuoni siku mbili tatu hizi, sijui ameenda wapi, nampa hai sana.
Bwana, big up sana.
Wa safi.
Ni aje?
Kama kawaida babu.
Bwana, unaitwa nani vile mwanangu?
Naitwa Baraka Mustafa aka Bazo Maniga.
Bazo Maniga. Mwanangu, moshi unaufahamu?
Moshi na ufahamu vizuri sana damu yangu.
Kabisa yani.
Sana.
Sana kuliko kawaida. Ya, pengine tukitaka kusema kwa Kiingereza sasa moshi, tunasemaje?
Ah, moshi kwa Kiingereza najua nimeishi miaka mingi sana na moshi nimeishi nao. Ila nimeusahau kidogo.
Na kuzingua zingua hivi.
Unanizingua zingua, unajua nimeukumbuka jana, leo nimeusahau.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.